Hivyo leo tungependa tutangaze kwamba baada ya kazi kubwa ya kuweza kuziingiza klabu hizi tatu katika udhamini wa SportPesa, leo tungependa tuwatangazie umma wa Tanzania kwamba tunaleta mashindano magumu sana ambayo tumewapa jina kuita SportPesa Super Cup. SportPesa Super Cup ni mashindano ambayo yataanza kutimua vumbi tarehe 5 mwezi unaokuja, kesho kutwa, na yatakuwa kiasi ya siku 12, na mashindano haya tayari yameshapata idhini kutoka TFF na tumeshirikiana nao na tunaendelea kushirikiana nao, lakini vile vile Football Kenya Federation nao vile vile wame yaruhusu mashindano haya, na kwa hali hiyo federation hizi mbili za Kenya na Tanzania zitafanya kazi pamoja katika organizing committee pamoja na technical committee kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa ni ya mfano, mashindano ambayo yatajaribu uwezo wa timu zetu zinapokutana na timu za nje. Hivyo basi haya ni mashindano ambayo yatakuwa na jumla ya timu 8. Timu 8, timu 4 kutoka Tanzania na timu 4 kutoka Kenya. Timu ambazo zitaingia katika mashindano haya moja kwa moja ni zile timu ambazo zinadhaminiwa na SportPesa. Kwa upande wa Tanzania itakuwepo Simba Sports Club, halafu itakuwepo Young Africans na Singida United. Timu ya nne nitawaambia ni kina nani. Kwa upande wa Kenya nao wanakuja ile miamba ya Kenya ambayo ni Gor Mahia, AFC Leopards na Nakuru All Stars. Hizi ni timu ambazo ziko chini ya udhamini wa SportPesa kule Kenya. Lakini timu ya nne nayo vile vile nitawaeleza. Sasa tuanze na timu ya nne hapa Tanzania. Timu ya nne hapa Tanzania tumeona tuwakaribishe wenzetu wa Zanzibar. Na Zanzibar tukawaomba watuletee timu ambayo inaongoza ligi ya kule. Na kwa bahati nzuri tunaye hapa katibu mkuu, ni katibu mkuu wa ZFA. Hebu naomba usimame wa kuone katibu mkuu wa ZFA. Tuko naye. Amekuja kuwakilisha chama chake katika mazungumzo haya, na yeye anasema timu ambayo itakayokuja katika mashindano haya inaitwa Jang'ombe Boys. Jang'ombe Boys ndio timu inaongoza ligi sasa hivi, si ndio? Okay. Na kule Kenya wanakuja mabingwa watetezi wa ligi kuu ya nchini Kenya. Ligi ya kule inaitwa SportPesa Premier League. Kwa maana SportPesa wanadhamini Premier League ya kule Kenya. Hivyo haya mashindano yatakuwa ni mazito. Ni mazito kwa sababu yatakuwa ni mashindano dhidi ya timu bora za Tanzania na timu bora za Kenya. Kwa viwango vyovyote vile lazima tukubali kwamba hizi timu ambazo zinaingia katika mashindano haya ni timu ambazo zitaleta ushindani kweli kweli. Na kwa hali hiyo mashindano yenyewe yatakuwa ni ya mtoano, na kutakuwa na, kutokana na muda yenyewe ulivyokuwa ni finyu sana, mechi zetu zitachezwa katika hatua ya mtoano, hasa mechi nne, mechi nne zile zitachezwa kila siku moja mechi mbili, na nitawasomea baadaye ratiba itakavyokuwa, lakini kwa siku moja tutakuwa na mechi mbili, siku ya pili mechi mbili, halafu watapumzika, wataingia semi final. Katika semi final wakipatikana washindi wanakwenda kwenye fainali moja kwa moja. Na timu zote hizi ambazo zitaingia tutawapa fedha za ushiriki. Kila timu itapewa zaidi ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya ushiriki. Ni dola za Kimarekani 2,500 kwa ushiriki. Na watakao shinda na kuingia katika nusu fainali watapata shilingi zaidi ya shilingi milioni 10 ama 11 kitu kama hivi, sawa sawa na dola 5,000 kwa kila klabu. Na watakao kwenda final, mshindi atapata zaidi ya shilingi milioni 60 kwa maana ya dola 30,000, na mshindi wa pili atapata dola 10,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 12. Na mshindi wa pale tutakuja kueleza, pamoja na kupata hizo fedha, kuna muda wake wa kuzungumza habari zake tena. Sasa uelewe kwamba hii ni safari, it's a journey we just started. Na kuna mambo mengi ambayo SportPesa ingependa ifanye katika soka la Tanzania. Kwa maelezo hayo basi yanatupeleka sasa kuweza kuona ratiba iko vipi. Ningependa nisome hiyo ratiba kwamba tarehe 5 mechi ya kwanza itakuwa saa 8 mchana kati ya FC Leopard na Singida United. Singida wako hapa. Hebu Singida officials, can you please stand up so that the audience could see you guys. Sasa mnamuona Singida itakavyokuwa, mnamuona mwalimu Pluijm is here with us and I believe, asanteni sana. Naamini kabisa kwamba wataleta ushindani mkubwa sana. Mwele Pluijm alifanya nini wakati akiwa Young Africans? Hivyo mtegemee the same thing will happen when he enters the arena. Karibu sana. Siku hiyo hiyo Young Africans mabingwa wa Tanzania watacheza na mabingwa wa Kenya. Young Africans versus Tusker. Sasa hebu nieleze itakuwaje siku hiyo? Itakuwa ni balaa, si ndio? Young Africans, hebu simameni bwana tuwaone. Aha. Asante sana. Alafu mechi ya pili ya tarehe 6 Simba watacheza na Nakuru All Stars. Simba Sports Club. Hebu simama bwana Kaburu. Asante sana. Msiseme kama mmepewa mchekea jamani, maana wengine wataanza kusema kwamba Yanga kapewa kigongo, Simba kapata mchekea. Nakuru pia nao ni wakali. Hivyo mjitayarishe vizuri sana. Na mechi ya tarehe 6, mechi ya pili itakuwa ni Gor Mahia versus Jang'ombe Boys. Jang'ombe wanakuwa represented na ZFA. Nilishamuona katibu mkuu wa ZFA. Sasa baada ya hapo ndio tunaingia katika semi final. Ya kwanza itachezwa, itakuwa ni siku hiyo ya tarehe 8 hiyo hiyo. Ya kwanza itakuwa ni mshindi wa kwanza ambaye ni mshindi kati ya FC Leopards na Singida United atacheza na mshindi wa pili ambaye ni Yanga versus Tusker. Sawa? Alafu mechi ya pili ambayo itaanza saa 10:15 itakuwa ni kati ya mshindi kati ya Simba na Nakuru All Stars atacheza na mshindi kati ya Gor Mahia na Jang'ombe Boys. Naona kama safari ya Simba laini laini kidogo hivi. Itabidi mtueleze mko kwaje. Na mwisho finals zitakuwa tarehe 11 ambapo wale ambao wamekutana katika semi final watakutana katika finali. Kuna wengine walikuwa wanazungumzia kwamba yawezekana tarehe hizi ambazo mashindano yetu yatafanyika Zina ugumu fulani kwa kuwa timu ya taifa imeitwa na baadhi ya timu zinaweza katika hatua za awali zikawakosa wachezaji wake wale ambao wako katika first 11. Ningeomba niseme kwamba ya hilo tumeliona na ndio maana tunaiomba TFF na wenzao wa Kenya watakapokuja kukaa waweze kuyaweka mashindano haya katika kalenda zao kuanzia mwaka unaokuja 2017 na 18 season, kwa kuwa mashindano haya kwa mwaka huo season inayofuata yatafanyika Kenya. Hivyo tungependa kuwepo na muda mzuri sana wa mashindano katika kalenda ya federation yaingizwe pale ili ionekane kwamba kutakuwepo na mashindano haya kila mwaka na isiweze ikaathiri madhumuni makubwa ya mashindano haya ambayo ni kuleta diplomasi ya mpira kati ya Tanzania na Kenya, kuleta ushindani kwa timu zetu kwa daraja ambalo ni tofauti na lile la ligi. Mashindano haya tumekubaliana na ITV kama media partner wa SportPesa, na tunao hapa washiriki ambao wanawakilisha ITV media. Naomba msimame ndugu zetu hawa kutoka ITV, ITV kwa maana East Africa Radio, Radio 1, Capital TV, si ndio? Karibuni sana. Hivyo mashindano yataonyeshwa moja kwa moja na wenzetu hawa, na wenyewe wamesema kwamba watahakikisha wanatoa huduma bora sana katika eneo hilo. Tuwapigieni makofi watu wa ITV. Lakini vile vile SportPesa ingependa itangaze kwamba katika mashindano haya kampuni itagharamia gharama za ushiriki kama nilivyosema, na kwamba baada ya makato ya mapato yote ya kwenye zile gate collections na klabu kuweza kupata haki zao, TFF na watu wengine kuweza kupata makato yao, tungependa fedha itakayobakia tuchangie moja kwa moja katika programu za maendeleo ya soka zinazoandaliwa na TFF. Hivyo sisi hatutachukua pesa, pesa zile zitaingia, tutawakabidhi TFF zisaidie katika maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Sio jambo kubwa jamani hilo? Na kwamba sisi hatuendeshi mashindano haya ili kutengeneza pesa, hapana, ni kuchagiza maendeleo ya mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba ni dhahiri tutaona kwamba SportPesa tangu mwanzo inapenda kujipambanua, kujionyesha kwamba sie na maendeleo ya soka ni damu damu. Tutakuwa pamoja siku zote, tutakuwa tunasaidia katika kuhakikisha kwamba mafanikio ya Tanzania katika mpira wa miguu yanaweza yakaonekana kama kwa wenzetu wa Kenya. Lazima tukubali Kenya wamepiga hatua sasa hivi. Hatimaye Kenya wana wachezaji katika Premier League ya Kenya kupata ya Uingereza, kupata nafasi kucheza katika Premier League ya Uingereza si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, na tungependa Watanzania siku moja tuweze kufikia kule. Mnakumbuka hivi karibuni wakufunzi kutoka Premier League kwa maana ya timu ya Hull City, Southampton, Arsenal walikwenda kusaidia kuweza kupata Kenya Select Team. Nafikiri mnasikia ile, achilia ile ya Harambee Stars, lakini walitengeneza timu ambayo ikaenda Uingereza ikacheza na Hull City. Ni hatua moja kubwa sana, na hiyo peke yake inawapa exposure wachezaji wa nchi ile, lakini hata scouters wale ambao wanatafuta wachezaji wanaona. Hivyo mashindano haya yataonwa vile vile katika dunia, na ni wakati watu kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu sasa wakati wa Tanzania kucheza katika ligi kubwa umeweza kuwadia. Referees ni eneo moja ambalo linalalamikiwa, na SportPesa isingependa kujiingiza katika haya matatizo Tungependa tuseme kwamba watakuja marefarii ambao si wa Tanzania wala si wa Kenya, lakini haina maana kwamba warefarii wa nyumbani watakuwa wanakaa na kuangalia, watakuwa na kazi katika officiating, manake wana utaratibu mzima, lakini tutajitahidi kuhakikisha kwamba mechi zetu hizi zinapata refereeing kutoka si Mtanzania wala si Mkenya. Hatutawaacha marefarii wa nyumbani kuangalia, watakuwa nao wana kazi, watapewa kazi pia kufanya, lakini watakaokaa katikati, bila shaka Bwana Madadi mnaweza mkamuuliza baadaye, lakini watakaokaa katikati watakuwa ni manake watu wasije wakafungwa hapa wakaanza kusema oh sijui nini sijui nini. Hapana, tunataka kila kitu kiende vizuri.